Wewe Sara,
Abe mume wangu.
hebu kuja mara moja.
Abe mume wangu.
Nisikie kuna mtu anakuja.
Wow, shogangu, habari za siku nyingi.
Nzuri.
Karibu.
Asante.
Upotea wapi siku hizi?
Niko tu.
Karibu ndani.
Asante.
Karibu shogangu, hapa ndo kwangu. Jisikie uko nyumbani. Karibu.
Asante.
Sasa mume wangu, huyu ni shogangu, anaitwa Sandra, ni muuguzi. Kuna hospitali fulani iko hapo inaitwa Jinja Hospital.
Wow.
Sandra, huyu ndo kipenzi changu. Barafu ya moyo wangu, mume wangu, nampenda sana.
Oh, sawa.
Mume wangu, shogangu ndio huyo.
Nami naitwa Sandra.
Mimi naitwa Mtemi. Karibu mama.
Sasa sijui shogangu nikusaidieje.
Saidia tu maji ya kunywa.
Sawa, dakika moja basi.
Karibu tena.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Sasa mume wangu, Sandra hapa beshte yangu alikuwa amekuja na wazo.
Naam.
Sasa Sandra, karibu muelezee lile wazo ulikuwa umeniambia.
Yes, mimi.
Hivi ni nani aliyehusika na kifo cha marehemu mamangu? Haya ni kama mazonge. Alafu isitoshe, mbona daktari ampime lakini asione hata ugonjwa wowote?
Kaka, hivi una shida gani?
Kwa kweli siamini macho yangu.
Mbona unaonekana kuwa mwenye mawazo sana?
Bado nawaza kuhusu kifo cha mama yetu. Alafu isitoshe, daktari alimpima ila hakuonekana na maradhi yoyote yale. Wewe huogopi dada?
Kaka, ile ni mipango ya Mungu, na siku zote mipango ya Mungu huwa haina makosa. Kilichobaki tumwombe tu mama alale pema peponi.
Sawa dadangu, hakuna shida, ila siko sawa kwa kweli.
Vitabu vyenyewe vya dini vimeandika kuwa kila nafsi itaonja umauti. Wakati wake ulifika kaka.
Sawa, nimekuelewa dadangu.
Hebu shika maji utulie. Alafu nilikuwa na wazo,
Wazo gani?
kwa sababu sasa hatuna mtoto wa kumtegemea, kwa nini tusitafute vibarua angalau mikono yetu ende kinywani kaka?
Sawa, mimi nimekuelewa dadangu. Kuhusu swala hilo hata usiwe na hofu. Na ndio maana nakupenda. Nitalifanyia kazi kwa kweli.
Hapa mimi ni muuguzi. Bibi yako alikuwa amekuja kule hospitalini akanielezea changamoto zenye zinazomfanya asipate watoto.
Yeah.
Sasa mimi nikakuja na wazo ya kuwa twende kwa mtaalamu.
Kwa mtawa?
Mtaalamu
Dadangu, mtaalamu ndo nini hasa? Mimi unajua sijakuelewa. Hebu jaribu kutuelezea mtaalamu ni mtu wa aina gani? Tafadhali tueleze.
yaani mganga mwenye atakayeweza kumfanya bibi yako aweze akapata watoto.
Mganga. Mganga tena. Dadangu, mimi nilivyokuona ukiingia hapa nimekuona msichana mwingine wa busara hivi, kama msichana msomi, lakini sasa yale maneno yenye unataka kuleta sasa ni kama nakuona wewe ni kama mshirikina. Kama nitakuwa nimekuelewa vizuri, unakaa kama mshirikina, kwa sababu mara kwanza umeniambia ni daktari, alafu sasa mambo nao mbona sielewi? Unaweza nielezea? Kwa sababu umesema ni daktari, alafu sasa ananiambia mambo ya mganga.
Ndiyo mume wangu, ndiyo.
Hayo mambo mimi siwezi elewa. Dadangu, labda wewe una kitu chengine unataka kuniambia. Sitaki kusikia hayo mambo ya utaalamu.
Lakini mume wangu si ameleta tu wazo. Mi sijaliona hilo wazo ni vibaya, maanake tunahitaji mtoto mume wangu.
Ama wewe huhitaji mtoto?
Mtoto namuhitaji ndio, lakini wewe unataka kuzaa zinduna. Mimi hizo stori za waganga sitaki.
Hapana mume wangu.
Kwanza mimi ni msomi. Eh? Alafu nionekane kwa waganga tena? Nyi watu mnalichukuliaje hili swala? Wewe na rafiki yako kama mmeleta mambo ya utaalamu, muende nyinyi kwa wataalamu. Mimi tayari nishapata wazo. Kwa hiyo niko sawa. Kuhusu hilo swala niachie mimi. Kama umeshindwa kuzaa na unanipeleka kwa wataalamu, tafadhali. Mimi wazo niko nalo, kwa hiyo niko sawa. Niko sawa mama. Niko sawa.
Lakini mume wangu, huyu ni mtoto tunataka. Tafadhali kubaliana tu na hilo wazo. Ni mtoto huyu mume wangu.
Kwa hiyo kama ni mtoto mnamtafuta kwa waganga, si ndio?
Tunatafuta kila mbinu ndo at least tupate huyu mtoto mume wangu.
Sasa sikia nikwambie. Mimi hili swala niachieni mimi. Nitaona vile nitalimaliza. Kwa sababu sioni kama mnaweza nisaidia, sijui wataalam, sijui nini. Tutaanza kupelekana kwa waganga, tuonekane kama wachawi hapa. Wewe na huyo daktari wako muone vile mtalifanya huko. Lakini mimi tayari niko na wazo na niko sawa.
Sasa hilo wazo lako ni gani mume wangu?
Unauliza wazo, ulijui mama? Ulijui? Narudia tena kwa mara ya tano kwamba wazo langu mimi, na nimeamua mimi nikiwa na akili timamu ya kwamba nitaoa bibi wako pili hapa ndani. Ndiyo, lazima nioe bibi kwa sababu siwezi nikaishi na wewe mwanamke uzai. Huyu ni tasa, uzai. Nitakaaje? Eh? Mimi nataka kuitwa baba. Nataka mtoto ambaye ataweza kurithi hii himaya yangu hapa. Alafu sasa wewe hunizalii. Sasa sikia nikwambie, hilo swala mimi siwaungi mkono kabisa. Kama ni kwa mtaala nendeni nyinyi, lakini mimi wazo langu liko pale pale. Kama ni uchawi mimi sitashirikiana na nyinyi. Eh? Nendeni huko mkafanye mambo yenu, lakini mimi mambo ya uchawi siwezi shirikiana na nyinyi.
Shoga yangu, usilie, usilie, usilie. Haya ni mambo tu ya Mungu. Usilie. Hapa niko na wazo.
Wazo gani?
Ningependa tu umwelezee mume wako ukweli.
Sawa. Nitajaribu shogangu.